Toka kikao cha jana baina ya serikali TFF na bodi ya ligi, lakini pia Simba na Yanga kifanyike, kuna ukimya ambao umetawala kwa viongozi wa bodi ya ligi lakini pia TFF, ambapo watu wengi walikuwa wanatarajia huenda leo siku ya Ijumaa wangetoka na taarifa yoyote ambayo ingeweza kutoa huu ukimya na hii sintofahamu ya kile ambacho watu wanaendelea kukiwaza kichwani mwao au vichwani mwao kuhusiana na dabi ambayo iliahirishwa toka tarehe 8 na kikao ambacho kilikaliwa jana, japo viongozi wa Simba wanakwepa kwepa kuongea ule ukweli ambao ulizungumzwa mbele ya waziri mwenye dhamana ya michezo Profesa Palamagamba Kabudi, lakini kiuhalisia ni kwamba kile kikao kilikuwa kinahusisha mchezo huo, hata kama watabisha watakataa, lakini uhalisia ndo huo. Wenzao Yanga walikiri kupitia kwa rais wa timu hiyo kwamba walizungumzia hayo mambo, na kikubwa zaidi wao walipeleka hoja zao ambazo zinawafanya waseme hawawezi kucheza tena mechi nyingine, lakini Simba wamekuwa watata kuongea ule ukweli, lakini pia TFF wenyewe hawajaongea chochote, wamegoma kabisa kuongea. So hiki ni kitu ambacho wengi kinaendelea kuwapa maswali mengi kichwani kwamba ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho kilijiri hapo jana ambacho kinaleta mkanganyiko au ugumu wa kusema ni nini ambacho walikizungumza jana au ni maadhimio gani waliyafikia siku ya jana. Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata za chini sana ni kwamba kikao cha jana ni kama pila limewaangukia TFF mara baada ya Yanga kutoa msimamo wao, na kwa nini wanasema hivyo, wakaenda kwenye kanuni kama ambavyo wao wamekuwa wakishikilia muda wote kwamba sisi hatutaki kucheza mechi ya pili, tunaamini mechi ishachezwa kutokana na kanuni kadha wa kadha ambazo walimletea waziri wa michezo pale jana. Lakini pia Simba walipoingia kwenye muda wao, nao wakasema sisi tupo tayari kucheza mechi hiyo kwa sababu ile mechi ya kwanza iliahirishwa kutokana na sababu ambazo sisi ndo tulizitoa. Kwa hiyo tuko tayari kama TFF, huo mchezo wataupangia muda mwingine. Sasa walipoingia TFF wenyewe wakaulizwa swali na waziri mwenye dhamana ya michezo ya kwamba nyie kama baba wa mpira hapa nchini kwetu mnaweza mkanipa sababu ambazo zilipelekea mechi hiyo kuahirishwa au mliahirisha kwa sababu gani ambazo ziliwafanya hiyo mechi muiahirishe, huku mkijua wazi kwamba ni mechi ambayo ina attention kubwa na watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali lakini mikoa mbalimbali, ni hasara kiasi gani ambayo watu wataingia. Je, hilo mliliwaza au mlifikia uamuzi tu wa kuahirisha mechi kutokana na kile ambacho nyie mlikiona? Sasa aliwauliza hilo swali viongozi wa TFF na bodi ya ligi. Majibu yao ilikuwa ni kwamba wao walihofia kwamba huenda huo mchezo wa kiruhusu uchezwe, Simba hawezi kwenda uwanjani. Sasa waziri akawauliza hata kama Simba asingeenda uwanjani, kwani kanuni zinasemeje kwenye hilo sakata ambalo lilitokea? Wakatoa kila kitu, wakaongea kwamba ni kweli Simba alizuiwa kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mechi hiyo, lakini si sababu ambayo ingempelekea Simba kugomea mchezo, kwa sababu hakuna sheria ambayo inakataza au inamfanya mgeni ambaye hajafanya mazoezi kwenye uwanja huu ambao watachezea mechi rasmi kuto kuingiza timu uwanjani. Kwa hiyo sisi tuliamua kufanya tu hivyo, kuweka sawa mambo ili kila mmoja acheze mechi akiwa comfortable. Okay, waziri akawaambia hamuoni kwamba hicho mlichokifanya ndo kimetupelekea mpaka hapa tulipofikia, na ni makosa makubwa ambayo mmeyafanya kiasi ambacho kimeshazigawa hizi timu zote mbili, kila mmoja anapambania, anavuta kamba yake. Kwa sababu mimi nimesikiliza hoja za Yanga na hoja za Simba, kila mmoja ana hoja yake. Sasa hamuoni kwamba nyie mpo responsible kwenye kuwajibika katika hili ili mambo yaende vizuri? Labda mnaweza mkanipa sababu za kwa nini nyie msiwajibike kwenye sakata hili ambalo linaendelea.
kama viongozi ambao nchi inawategemea kwenye kuendesha mpira? Hilo ndo lilikuwa swali la waziri mwenye dhamana ya michezo juu ya TFF. Sasa mpaka jana kikao kinaisha, majibu hayakutoka, na hili swali ndo ambalo aliwaachia akawaambia mwende mkajitafakari na mje na majibu kwamba kwa nini nyie msiwajibike kwenye sakata hili ambalo limetokea na kuingizia hasara kubwa sana watu ambao walikuwa wamejipanga kwa ajili ya huo mchezo, lakini pia Watanzania ambao wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia hii mechi na wakanunua tiketi, wengine kulala. So hamuoni kwamba hii ni hasara kubwa ambayo nyie mmeisababisha, tena mmeisababisha kirahisi sana, kitu ambacho hakikutegemewa. Je, hamuoni kwamba nyie ni mtakiwa mwe wa kwanza kuwajibika katika hili kabla ya kuziwajibisha hizi klabu ambazo mpaka sasa hivi zina misimamo yao? So mpaka sasa hivi tunaendelea kusikilizia ni kipi ambacho TFF watakijibu au ni majibu gani ambayo watatoa mbele ya waziri, kwa sababu tumeambiwa vikao havijaisha, kikao kingine bado kipo kitaitishwa. Kwa hiyo tunasubiria kwamba haya majibu ya hiki ambacho waziri wa michezo amewauliza TFF na bodi ya ligi wanaweza akapata majibu kwa ajili ya kuweza kuyaweka mambo sawa. Lakini kiufupi ni kwamba kwa hili ambalo limetokea, of course mimi mwenyewe naweza nikaungana na waziri wa michezo kwamba TFF wamekosea pakubwa sana, yani wamekosea pakubwa kiasi ambacho hata ukiangalia sababu ambazo ziliwafanya waahirishe hii mechi ni sababu ndogo sana ambazo hazikustahili hata kufikia huku walikofikia. Mpaka sasa hivi wamefanya vikao vimekuwa ni vingi sana kiasi ambacho watu tunafikiria, je, hii si sababu ambayo ingeweza kufanya mechi ikaahirishwa? Kwa sababu kama wao wangesimamia kwenye kanuni zao, mimi naamini Simba wasingeweza kung'ata meno, wangepeleka timu tu, kwa sababu wao sababu ambayo Simba waliitoa ni sababu ambayo ilikuwa very minor, ni sababu ambayo ilikuwa ndogo sana. Lakini pia ukiingia kwenye hizo kanuni ambapo wao Simba walikuwa wanadai kwamba wamenyimwa haki yao ya msingi, lakini hiyo hiyo haki ya msingi bado walishindwa kuifulfill kwa sababu kwanza wanaambiwa unapoenda kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao wewe ni mgeni, lazima utoe taarifa kwa timu mwenyeji wako, lakini pia kwa meneja wa uwanja na kamishna wa mchezo. Na taarifa zilidai hao wote hawakuwa na taarifa zozote kwamba Simba wangeenda kufanya mazoezi kwenye huo uwanja. Sasa hilo ni kosa bado, lakini TFF bado wakaahirisha hiyo mechi na kufanya mambo yakawa mengi. Sasa hiki ambacho kimeendelea au kiliendelea jana kwenye kikao, tunasubiria part 2 yake ni kipi ambacho kitatokea. Je, tutaanza kuona viongozi wa TFF wakiwajibika mmoja baada ya mwingine kama takwa la Yanga ambavyo wao walitaka kwamba ili wao wacheze mechi ya marudiano ni lazima Wallace Karia ajiuzuru kwenye nafasi yake, lakini pia Almas Kasongo kama katibu wa, au tuweze kusema msimamizi wa ligi, bodi ya ligi, naye aweze kujiuzuru, ndo Yanga watacheza hiyo mechi. Raha sivyo basi hakuna mechi nyingine ambayo itachezwa. So tusubiri tuone ni nini ambacho kitatokea part 2 ya hili jambo ambalo linaendelea kushika kasi au linaendelea kushika vichwa vya Watanzania wengi wakisubiria kwa hamu kuona ni maamuzi gani ambayo yatatolewa na nini hatima ya mechi hiyo.